Serikali yazindua mpango kuendeleza viwanda vidogo. Serikali pia imezindua mpango wa uendelezaji viwanda vidogo na vya kati ili kuwawezesha kiuchumi wajasiriamali. Taarifa imepewa uzito wa juu katika ukurasa wake wa 4 gazeti hili la Habari Leo. Nikiliweka kando gazeti Habari Leo, gazeti Mwananchi ukurasa wake wa mbele, taarifa iliyopewa uzito wa juu ni ile isemayo vigingi 7 ubunge CCM. Wameipa uzito wa juu taarifa hii ukurasa wake wa mbele kabisa gazeti Mwananchi. Habari picha hapa ikimuonyesha mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CCM Dr. Hussein Mwinyi akizungumza katika hafla ya chakula cha mchana kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM iliyoandaliwa na mwenyekiti wa chama hicho Rais John Magufuli katika ikulu ya Chamwino jijini Dodoma jana. Habari picha hapa imepewa uzito wa juu katika ukurasa wake wa mbele gazeti hili la Mwananchi, na taarifa inasomeka kwa undani kunako ukurasa wake wa 4. Kura za maoni ubunge Chadema kuanza leo, kurasa wa pili pia taarifa ipo katika gazeti hili la Mwananchi, utaisoma kwa undani. Watuhumiwa wagongo mirungi watorokea kortini, ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi wana undani wa taarifa hii. Watuhumiwa wagongo pamoja na mirungi wametorokea kortini, utasoma kwa undani taarifa hii. Mashine ya kurahisisha tiba ya saratani yaja, ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi wameipa uzito wa juu taarifa hii. Kwa undani zaidi utaisoma kunako ukurasa wake wa 3 gazeti hili la Mwananchi. Polisi wamnyima Sheikh Ponda dhamana kisa waraka, ukurasa wake wa pili gazeti la Mwananchi pia wameruka na taarifa hii kwa undani zaidi. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele, kurasa zile za mbele kabisa Nipashe, taarifa iliyopewa uzito wa juu ni ile isemayo sababu JPM kupata kura 100% za tajwa, wana CCM Zanzibar wafunguka uteuzi wa Dr. Mwinyi, ukurasa wa 4 na wa pili katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii utaisoma taarifa hii. Lakini habari picha imepewa uzito wa juu ikionyesha baadhi ya wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na viongozi wengine wakiweka zege kama kumbukumbu katika ujenzi wa ofisi mpya za Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Utasoma taarifa hii msikilizaji, ukurasa wake wa pili na wa 4 katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mambo 6 muhimu ilani CCM 2020-2025, ukurasa wake wa 3, nenda kayasome katika gazeti hili la Nipashe. Mkuu wa Anglikana atema cheche kuelekea uchaguzi, ni cheche za aina gani? Nenda kasome katika ukurasa wake wa pili gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. ACT Wazalendo yatamba kushinda uchaguzi Zanzibar, ni kwa namna gani tambo hizo? Gazeti la Nipashe ukurasa wake wa 3 wana undani wa taarifa hii msikilizaji. Nikiliweka kando gazeti Nipashe, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumatatu ya leo wana taarifa walioipa uzito wa juu ikisema mimi ni mpangaji Ikulu, ni kauli ya Magufuli, asisitiza Ikulu ni mali ya Watanzania wote. Samia aeleza alivyopokea uteuzi wa kuwa mgombea mwenza. Dr. Mwinyi kupokewa Julai 15 Zanzibar, maandalizi ya pamba moto. Lowassa ataka umoja CCM, kurasa wake wa 4 gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu wana undani wa taarifa hii. Habari picha inaonyesha hapa ikimuonyesha hasa mwenyekiti wa CCM Rais Dr. John Magufuli akisalimiana na wajumbe huku akiwa na wasanii katika hafla ya chakula cha mchana kwa wajumbe wa mkutano mkuu uliofanyika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Katika upande wa kulia, ukija upande wa kushoto, habari picha inamuonyesha hapa yupo Diamond Platnumz akifuatiwa bega kwa bega na Ali Kiba pamoja na Nandy. Kwa upande huku wa kushoto kuja kulia anamuona Meneja Fela pamoja na Makonde wa Tandahimba aka Konde Boy akiwa na JPM akiwa ameonyesha bashasha tele mara baada ya kupata chakula cha mchana katika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Gazeti Mtanzania wao wana undani wa taarifa hii. Wagombea Chadema wanyukana majimboni, ni nani na nani? Nenda kasome katika ukurasa wake wa 5 gazeti hili la Mtanzania, fikra ya kinifu. Gazeti Uhuru ukweli daima wao katika ukurasa wa mbele taarifa iliyopewa uzito wa juu ni ile isemayo Magufuli atoboa siri Ikulu ya Chamwino, asema kukamilika ndani ya miezi 6, aeleza jinsi mataifa ya kigeni yalivyopambana kutaka kandarasi ya ujenzi wake. Dr. Mwinyi ampongeza kwa kusimamia mchakato kupatikana mgombea urais wa Zanzibar katika mazingira ya haki na salama. Ukurasa wake wa 3 gazeti la Uhuru kweli daima wana undani wa taarifa hii, ikionekana pia na nukuu hapa ikisema ndani ya miezi 6 ikulu yote itakuwa imekamilika, tutakuwa na ikulu mpya mfano wa ile ya Dar es Salaam itakayokuwa imejengwa na Watanzania. Huku ndiko kujitegemea, huu ndio uzalendo na huu ni Utanzania. Mwisho wa kunukuu nukuu hiyo ya Rais Magufuli. Ukurasa wake wa 3, nenda kaisome katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari picha ikionyesha hapa mwenyekiti wa CCM Rais Magufuli pamoja na makamu mwenyekiti wa chama Bara Philip Mangula, wa pili upande wa kushoto hapa nikimuona na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na katibu mkuu wa chama Dr. Bashiru Ali kwa upande wa pili hapa wakicheza muziki wakilisakata rumba uliokuwa ukipigwa na msanii Hamza Kalala katika hafla ya chakula cha mchana kwa wajumbe wa mkutano mkuu Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Mambo yalifana kweli kweli. Tusoma taarifa hii kwa undani katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. DPP alivyobaini mchezo mchafu kuwabeba watuhumiwa wa mauaji, ukurasa wake wa 5 gazeti la Uhuru wana undani wa taarifa hii. Bilionea Laizer awa kivutio Sabasaba, gazeti pia la Uhuru wameiandika kinaga ubaga taarifa hii, nenda kaisome vyema msikilizaji. Nikiliweka kando gazeti la Uhuru, gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, wao katika ukurasa wake wa mbele taarifa iliyopewa uzito wa juu, wajumbe CCM wasanii usipime Ikulu Chamwino, wajionea ujenzi wa Ikulu, waselebuka na wasanii. Rais Magufuli atoa ya moyoni, Dr. Mwinyi asema Zanzibar kazi ipo, Lowassa anasema twende na umoja. Ukurasa wake wa 4 gazeti Majira wameipa uzito wa juu taarifa hii. ACT Wazalendo yatamba kushinda uchaguzi mkuu, taarifa ipo katika ukurasa wake wa 4 gazeti hili la Majira. Bilionea Laizer atembelea Sabasaba ageuka kivutio, nenda kaisome taarifa hii katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Taarifa katika gazeti la Majira hutoweza kuiacha. Wazazi wa kata ya Nalasi wilayani Tunduru mkoani Ruvuma wakiwa kwenye gari la polisi baada ya kukamatwa wakiwafundisha watoto wao wadogo wenye umri chini ya miaka 8 masuala ya ngono na jinsi ya kuishi na mwanaume, vitendo vinavyotajwa kuchochea vitendo vya ngono na mimba za utotoni wilayani humo. Habari picha hapa inaonyesha wazazi wapatao 35 wakiingizwa katika karandinga wakiwa chini ya ulinzi na jeshi la polisi, wakionekana hapa kutoka kata ya Nalasi wilaya ya Tunduru wakipanda karandinga baada ya kukamatwa jana wakiwafundisha watoto wenye umri wa miaka chini ya miaka 8 masuala ya ngono pamoja na kuishi na wanaume. Tayari kweli kweli. Utasoma taarifa hii katika gazeti la Majira kurasa zile za ndani, ukurasa za ndani, wanao undani wa taarifa hii msikilizaji. Serikali yazindua chanjo 13 za kimkakati za mifugo. TEF yapongeza mkutano mkuu live. CCM yashauri maeneo mengine. Kurasa wa 4 pia. Hongera Dr. Hussein Mwinyi wa Zanzibar, wana imani na wewe. Ukurasa wa 6, nenda kasome katika gazeti la Majira. Madaktari vishoka wa mifugo kusakwa ni wapi, kwa nini? Nenda kasome katika ukurasa wa 11 gazeti hili la Majira. Na msikilizaji, tuhitimisha ngwe hii ya kwanza ya Watanzania, tuzungumze.